Halo. Ndio. Naelewa tajiri yangu. Binti mwenyewe naona amejileta hapa, hebu ngoja tumchukue. Sasa hivi tu nimaliza kazi. Vijana, kamateni huyo.
Joshua, nisaidie. Joshua, nisaidie.
So nini? Sikia, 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 sikiliza, sikia.
Joshua, nisaidie.
Sasa vipi, mbona nini?
Joshua. Joshua, nisaidie.
Shida nini? Shida nini?
Nisaidie.
Tulia. Sasa shida nini? Naona umefuata maji lakini umekuja bila maji. Shida nini? Hebu nieleze. Leila, shida nini? Umekutana nini?
Nimekutana na
Na nini? Nieleze shida nini?
Baby, nisamehe tu, yani msinune sana. Sema tu kuna sehemu nilikuwa nimetumwa na kakangu kule kupeleka mahindi. Sasa ndio maana nimejikuta nimechelewa, ila msijali kwa sababu nimeshafika, mambo yote yanaenda. Ah, shemeji, nisamehe tu, yani kuna mambo nilikuwa namalizia huko, sasa msinune sana. Sawa mama.
Haya shemu.
Usinune na wewe. Jamani. Nimeshakwambia kwamba kakaangu alikuwa amenituma mzigo. Sasa nimeshafika. Kwani kuna kitu kinachoshindikana jamani?
Okay. Baby, na shida na milioni 1 tu.
Ndio. Milioni 1 haina shida, ila sasa sema tu kuna mambo nafuatilia fuatilia tu mamangu. Yaani mimi siwezi kukunyima hela yote unayotaka. Sema tu rafiki yangu hapa Ruge kuna mchongo tunaufuatilia, ila ukitiki tu mamangu, yaani sio milioni tu, ni hela nyingi mno. Umeona?
Okay. Vipi kuhusu ile 100,000 nilokuomba?
Ah, kuhusu 100,000 hapa nimepambana pambana hapa hivi. Nimepata kama hii hapa. Sasa mamangu, hii itakusogeza sogeza ndani hata ya siku moja ni.
We shem. Dada, 10,000. Shem, mbona tuchukulieze sana? Unatuonaje?
Yaani nimempa tu kama matumizi, yani ila yenyewe itakuja tu.
Dada, kweli 10,000. Hata hela. Shemu wa ovyo. Acha dharau.
mapenzi nayo vita, kila siku ni migogoro, hakika nilijuta nilipomkabidhi wangu moyo niliyempenda.
Mke wangu, ile shamba tuliyokuwa tunaliuza, naona hela tuliyopewa ni ndogo, tumepewa milioni 500. Sasa milioni 500 mimi nilitaka milioni 800.
Haya, haina shida mume wangu.
Nasikia mdogo wangu, umenielewa?
Ndio kaka. Nimekuelewa kaka, maana nyie ndio mlionilea mimi. Sasa mimi kama wazazi wangu nyinyi. Sasa we maamuzi yako kaka ni mazuri, maana unaweza kupewa milioni 500 baadaye ikaisha.
Bora hata usubirie mbeleni, maana shamba linaenda kuwa linapanda nini? Linapanda thamani. Bora tu usubirie, maana kuna mtu anaweza kupa milioni 500, yeye mwisho wa siku ukaishiwa bure wewe hela, yeye akaendeleza na shamba lako. Bora tu usubirie mbeleni hivyo na hivyo, maisha yatakuja tu kakaangu.
Sawa. Umenielewa mwanangu?
Ndio baba, nimekuelewa.
Kwa hiyo nimeahirisha kuliuza hilo shamba, hela niliyopewa hizi milioni.
Sawa baba.
Basi nitaliacha kwa ajili ya ulisi wenu.
Halo. Niambie jamangu Luge. Shwari tu, mimi niko maskani hapa nimetulia tulia. Si unajua tena. Ah, leo sijaenda shambani, nimemchenga kaka. Bana. Sasa ndugu yangu hapa kuna dili la hela yani tena kubwa mno. Dili lenyewe si unajua kakaangu ana shamba kubwa alafu anapewa milioni 500 anakataa. Ndio hivyo sasa, yani mimi mwenyewe si unajua shemeji yako anavyopenda hela. Sasa bora hata kaka angeuza akanipa hata milioni 10. Sasa kaka hata hataki kuliuza. Na mimi shemeji yako yani sitaki kumpoteza, yani kuhusu sidhani kuhusu tena kama hapo kumpoteza siwezi kabisa, yani bora nifanye chochote. Sasa hapo sijui unanishaurije ndugu yangu. Ndio. Tuwaue? Unasikia? Njoo tukutane pale tunapokutaniaga tuongee vizuri. Basi poa, fanya hivyo.
Ona yule kaka kaleta utata, kaua ndugu zake kisa mali.
Ah, wow mama.
Wow.
Wow. Zunguka mamangu. Nikubebe. Acha nikubebe. Acha story hizo. Tulia
Hamna bana, sitaki.
Mambo vipi lakini?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Nimekaa muda mwingi hapa na kusubiria.
Sasa hapa penyewe mimi nilikuwa sipajui.
Ah, na ni kweli maana tumeshazoeana kukutania kule kajenge jenge. Na hapa nimeamua nikubadilishie mazingira mamangu.
Na isingekuwa simu leo ungekaa.
Haya bana.
Ah, niambie.
Hapa cha kukwambia baby, nimefanya plan B. Wanakwambia Uingereza ukitumia plan B, plan A ukafeli, tumia plan B. Mimi ndio nakwambia hapa mamangu nimeshatengeneza plan B.
Ah, plan B.
Na hapa kama ndani ya siku 3 siku 4 unatembelea hali. Yeah. Na hapa hatukai humu kijijini. Tunaingia Mwanza. Ya kuna mchongo mmoja na usaka hapa na utengeneza. Mamangu utafurahi. Yaani niko chochote kufanya. Imradi mimi na wewe tuwe wote mamangu. Siwezi kutamani, yani siwezi kutamani mtu mwingine aingilie katika mapenzi yetu.
Sawa, nipate ile milioni 1.
Milioni 1 haina shida. Na ilati wangu jamani. Ah, haina shida milioni 1. Ndio nakwambia ndani ya siku 3 sio milioni tena. Yaani ni gari kabisa na tunakutoa humu na kupeleka Mambele. Tunaenda kuishi kule.
Hivi mwanaume unajielewa? Unajitambua? Kazi kufuga mindevu tu. Wewe kwanza mwanaume utakaje nyumbani unategemea ndugu zako? Na kuomba hela kila siku unanizungusha unanizungusha hivi mbona unanichukuliaje?
Amna, sio kwamba hivyo. Na ndio maana nimekwambia hivi. Hapa tu ni mambo ya, yani ni mambo tu ya siri, ila kuna mambo tu yatatengeneza bibi wangu, usijali.
Yaani kunitoa kote huko nikajua basi leo unakuja kunipatia pesa, bado unafika unanizungusha zungusha. Hivi akili zako zinafanya kazi? Unaona mimi nakuwa natembea kwenye hili jua eh?
Ni mkosa kazi kama wewe. Sasa sikia. Siku nyingine usije ukarudia kuniita uniambie upuzi upuzi wako sijui mara nini nini. Mimi kajua unanitia hela alafu unakuja kunitia upumbavu. Tena unikome mbwa wewe, shenzi.
Hakika nilijuta nilipomkabidhi wangu moyo niliyempenda, naye kanisaliti.
Aise. Huyu Nailati huyu. Hapa inabidi nifanye kila kitu ili tampata tu. Yeye ananitesa kisa hela. Tulia, sijui naruge namwambia awahi awahi, anipe wahi.
Bora ukutane na simba polini, binadamu utalani, binadamu wana hulu.
Mama, nimefika kwa hivi nimemkuta baba mdogo anaongea na simu na mwongozo anaongea ni kwamba nataka waue nyie.
Be. Kweli kabisa.
Ndio.
Haya maneno umeyatoa wapi haya? Mdogo wangu tumeishi naye miaka, bado yuko mtoto mdogo, amekuwa tunaye hapa, umezaliwa umemkuta. Leo unaanza kuchukua maneno mitaani.
Lakini baba nielewe, na kila kitu alichokuwa anakiongea anaongelea masuala ya shamba.
Wewe mwanangu wewe, hivi unataka kuwaje? Hemu ondoka hapa, ondoka. Nenda ukapike. Unakuwa na maneno ya uongo vipi? Toka. Umesikia mke wangu?
Be, nimesikia.
Umesikia maneno ya mwanao?
Nimeshasikia mume wangu.
Huyu mtoto wetu huyu ameshabadilika.
Yawezekana huyu mtoto mume wangu labda amekutana na watu mtaani kule wamemchanganya. Unaona mume wangu? Ndo akawa hivyo.
Sasa yale maneno ya mitaani sio mazuri.
Eti.
Umeongea kwenye simu.
Ndio. Na ndio maana tumeongea kwenye simu kaniambia tukutane. Nipe mchongo kamili.
Lakini una uhakika hiyo hela ipo?
Sio hela zipo, yani hela zipo na mashamba yapo, yani hela zipo. Yani mimi ninachokuambia hivyo hela zipo. Na usione mimi kwamba yani mimi sipendi hata kuvaa hivi. Namwambia kaka bana, nipe hata shilingi ngapi, hataki hata kunipa hela. Alafu mimi yule mpenzi wangu ananisumbua sana akili. Sasa mimi nataka nipate hela, maana mimi sitaki kabisa yani aje niache.
Hamna shida, sikia. Wapo vijana wangu. Sawa. Kazi tutaifanya. Sawa. Ila uhakikishe tukishamaliza kazi wewe unanipa chango, afu ukishamalizana na wateja wako tayari, kwa sababu wale vijana hawana mbambamba.
Ah, kuhusu hela yenyewe haina shida. Ila sasa pale wanapokuja kuwa na mimi nakuwepo.
Unakuwepo kama kuvunja ushahidi. Isije kuonekana unahusika.
Hamtaniua na mimi momo.
Watakukoakoa kidogo.
We, mbona huo mchongo ni mgumu?
Niumie.
Na mimi tena
Sasa sikia. Saa 10 jioni tukutane hapa hapa.
Mbona kama mchongo na subiri, mbona kama mchongo ni mgumu na mimi nakuolewa.
Sio mgumu sana, we mambo yataeleweka. We unataka hela utaki?
Ah, kenera nataka wewe.
Sasa si ndio hivyo?
Kenera nataka, hamna shida.
Kwa hiyo cha kufanya saa 10 kamili jioni nitakuwa nao hapa.
Kaua ndugu zake kisa mali, analomba yani hatari.
Mama, mimi nilichoambia jana kina ukweli, nilimsikia kabisa baba mdogo anaongea ndani anataka waue.
Be. Lakini mwanangu, babako mdogo hawezi akafanya hivyo. Mimi nimeishi naye miaka nyingi, sijawahi kumsikia.
Mimi nawapenda, ndio maana nimekuja niliposikia nikaja kuambia.
Hapana mwanangu, niliyasikia ni uongo mwanangu. Alafu sasa toka hapa uende ukaoshe vyombo.
Sawa.
Mali analomba yani hatari. Tamaa mbaya, tamaa mbaya, tamaa.
Mbona huyu mtoto amerudia kuongea maneno haya? Kwa sababu gani? Haya.
Abduli,
Naam.
kuna kazi hapa nimekuitia.
Ndio.
Kwa hiyo nataka uandae vijana wako wote tuingie mzigoni.
Na hela?
Wewe usijali kuhusu hela. So kazi yenyewe ni ya hela.
Hayo ndo mambo yangu.
Kuna mtu inabidi atangulizwe mbele yake, tena sio mmoja.
Ndio. Sawa, wewe shusha mkwanja mezani tufanye kazi.
Hamna shida, ile itabidi nikaone vijana wako kwanza, alafu nje niwakutanishe nao tajiri.
Hiyo umeshamaliza. Wala sio swali.
Kwa hiyo nafikiri kwenye saa 10 hivi tutawapitia tukawaone. Nikawaona alafu tukamuone tajiri.
Wewe una uhakika maana sifanyagi michongo ambayo haina hela.
Sipate jibu naona giza.
Hamna shida kabisa.
Wanadamu roho mbaya wanacheka cheka kama wanaigiza.
Mume wangu, mtoto amerudia tena kutuambia yale maneno.
No. Maneno gani?
Yale alikuwa anaongea ya kutua shemeji yangu.
Hujamwamini mdogo wangu, umemlea, umekuwa naye tangia utoto mpaka sasa hivi tunaye hapa, hajawahi kutokea tatizo lolote. Yaani umeshindwa kumwamini? Haya ndo maneno ya kuniletea. Yaani unaniita unanipotezea muda, nawahi kazini alafu unaniletea maneno haya, bado hujaelewa?
Kweli kabisa mume wangu, ungenielewa.
Hapana, achana nayo haya maneno, sitaki kuyasikia tena.
Niachane naye.
Mdogo wangu nimekaa naye miaka, umemlea akiwa mtoto mdogo,
Aya.
na achana nayo, siyataki kuyasikia tena.
Aya mume wangu.
Mimi naenda kazini.
Aya.
Kuna mda najiuliza, waisipate jibu naona giza. Wanadamu roho mbaya wanacheka cheka kama wanaigiza. Bora ukutane na simba polini, binadamu utalani.
Bwana Pati, vijana nimewaona wako vizuri.
Naam. Sawa boss. Wako vizuri sana.
Nataka nifanye nao mazoezi kidogo ili angalau nione uwezo wao.
Sawa sawa. Haina shida kabisa.
Kuna kazi hapa mbele yetu nadhani inafanyika siku chache zijazo.
Sawa.
Hiyo kazi ni inahitaji userious mkubwa sana.
Ni kweli kabisa ulichokiongea. Yeah.
Maana ni kazi ambayo tunaenda kuifanya ni hatari.
Sawa sawa.
Inachukua uhai wa watu.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo cha msingi hapa ikiwa nione uwezo wa vijana,
Sawa sawa.
watambue.
Vijana wenyewe wapo.
Naona mwenye kazi mwenyewe atafika kuja kuwatizama vijana,
Na. Sawa sawa.
ili ye mwenyewe ajihakikishie.
Kweli kabisa.
Naamini haujaniangusha.
Sitakuangusha hata mimi. Nitahakikisha kazi yako itaenda sawa.
Samahani. Na hawa ni wakina nani na wanakuja kwenye chakula chetu?
Yes.
Au tu.
Abdul.
Naam.
Wewe kazi nilikuwa nakwambia kwamba inabidi tuifanye. Tajiri mwenyewe ndio huyo hapo.
Ndio nimemwona.
Kama ulivyoona vijana umekuta wanapasha hapo. Kazi yako itaenda kama ulivyoongea kwamba kazi ni ndogo mno. Sasa na kuswaga mbuzi tu biashara inakuwa imekaa.
Bwana Ruge, mimi nakuamini wewe. Kikubwa tu kazi ifanyike vizuri.
Juu ya hilo wewe ondoa shaka. Nafikiri yupo mtaalamu hapo, mambo yote yapo.
Nahitaji nijue ratiba hiyo ya kazi, nijue naifanya saa ngapi, siku gani.
Kama tulivyoongea muda ule kwamba kuna watu inabidi, kwa hiyo kazi utaifanya muda ukiwa umefanyaje? Jua limezama, itakuwa nafikiri usiku wa leo. Inabidi kazi tuifanye kwa sababu ina haraka kidogo.
Ndio.
Ili tuwahi kufanyaje? Tunajua mambo, kazi ni hela na hela ndo kazi yenyewe.
Ndio.
Bosi, samahani. Nimechelewa. Nilikuwa mbali. Si unajua mimi ni dansa. Haujui. Ndio maana nimechelewa. Samehe. Omitofu, niko chini ya miguu yako. Sawa?
Mara nyingi sitaki uzembe kwenye kazi zangu.
Najua.
Nenda huko kakae.
Haya.
Oa, wewe njoo hapa. Umechelewa alafu naenda kukaa. Njoo tufanye mazoezi hapa.
Sasa mazoezi wapi na wapi?
Wewe usiwe mlele mama kwenye kazi, huwa hatupendi.
Nafikiri ni vijana tu, mambo yatakuwa sawa.
Nyosha.
Kwa hiyo mimi nafikiri labda tutoke.
Wewe
Vijana endeleeni na mazoezi.
Sawa bosi. Bosi.
Jara.
Yes.
Angalia mstari.
Kwa hiyo kazi ulikuwa unataka shilingi ngapi?
Juu ya hiyo kazi nadhani hapo mniandalie milioni 40.
Sikia. Chukua 20.
Hapana, 20. Angalia ugumu wa kazi uliopo.
Najua.
Kwa hiyo jaribuni kunitizama muone mnakawa vipi, bora ni angalau hata ikishuka ifike milioni 30 hapo.
Anyway, hamna shida.
Unasikia? Mpe milioni 30.
Sawa, hamna shida. 30 hiyo nitakupa. Ila nakupa 15, ukimaliza kazi unachukua 10.
Kicha wanachinjana. Ona yule kaka.
Nakusikiliza.
Leila, majukumu yanaendeleaje lakini?
Abe. Safi safi tu kama unavyoona.
Eti? Ndio. Kifupi tu kwamba nataka nikwambie leo yaliyo moyoni mwangu.
Niambie, nipo tayari.
Leila, kifupi tu kwamba mimi nakuhitaji sana. Nataka niwe nawe kimahusiano ya kimapenzi.
Sasa umenipenda nini mimi?
Kila kitu kilicho moyoni wangu. Kwani kuna changamoto yoyote?
Itakuwa ni jambo la heri pia.
Salma, kimbia tuende ukamwangalie mama kama amekuja.
Pole na kazi Leila.
Kazi gani nishazoea.
Sasa hivi umeshakuwa mzoefu eh? Ila mwanzo vipi?
Ilichukua muda kidogo.
I say. Kwa sasa hivi unaweza hata ukaanzisha hata mgahawa wako nini na mambo yakaenda visuri. Kwa sababu na
Wacha. Kwa hivyo jamaa wetu Satya akamchukua Depti na wakaamua hapa
Karibu kwanza mambo.
Poa, ni wewe?
basi bila shaka pale kuchomoka, lakini majangili waliwafuata.
Ni mimi safari za wapi tena?
Kwanza nimechoka wewe acha.
Cheki
Hebu
majangili wake hapa basi Virubai waliwafuata.
njoo kwanza hapa mara moja.
Yaani umependeza siamini ni wewe.
Ni mimi nimependa kivipi sasa kati maisha tu.
Ah, vipi mwenzangu huku? Maana sio mazingira yako haya.
Nimekuja tu kumuona shangazi huko.
Shangazi. Na huko nyewe mashangazi.
Ni yupo anaishi maeneo pale juu.
Oh, mimi kwa mpita zangu natoka kwa mjomba, sasa hivi naenda nyumbani.
Ah, kumbe.
Sikia sasa nikwambie Jumapili nitakutumia nauli uje unitembelee.
Ah, bana hakuna shida.
Unajua nimeboeka.
Ah, hakuna shida. Tu nikutuletee kidogo. Vipi umechelewa?
Beba ambao sana tu. Nilifikia kwamba labda mtawahi sana. Umechelewa sana.
Kaka vipi?
Rafiki yangu huyu.
Shwari kaka rafiki yako eh? Unaitwa nani? Mambo.
Keti. Poa.
Kwa keti.
Poa.
Sawa.
Sawa.
Keti.
Aga wewe keti.
Sikia.
Sikia Lili, mimi nachelewa, alafu unajua tena dada yani ana noma.
Sikia.
Kwa mimi
Ah, shem. Ah, shem na wewe si tuzungumzie hapo japo machache. Mbona haraka hivyo?
kwa mazingira basi sawa chef, mimi tu nitarudi usijali.
Fasta hivi.
Unarudi kweli wewe?
Ah, nitarudi. Nasikia.
Lini?
Leo Jumaa ngapi?
Leo Alhamisi.
Alhamisi kwenye Jumapili hivi naweza nikarudi tena Moshi.
Sawa.
Sawa.
Basi itakuwa ni jambo la heri pia.
Sawa.
Nakutakia safari njema.
Umchunge huyu.
Hata usijali kuhusu hilo.
Basi poa. Mimi ngoja niwache.
Kwa hiyo
Haya kwa keti.
Wewe nishakwambia.
tutaongea eti. Ndio
Sijui siku hizi simu yako iko wapi?
simu hivi nimeacha huko nyumbani.
Basi poa. Si namba yako ile ile.
Kwa usiaje.
Sawa. Kwa makini.
Leo kwa paka sema unachelewa sana.
Kuna vitu alikuwa ananiulizia.
Leo mama amekuita.
Hajafoka, hajampata.
Kwa hiyo tuongee.
Saa ngapi?
Nitakushia kwenye simu.
Basi usiache. Hamna noma.
Ngoja kumsikia jamaa.
Odi. Karibu. Muda nimekumisa siku mbili tu lakini oh, shida. Yaani dada nimechoka. Licha hivyo. Nasikia tu harufu harufu. Umepika? Yaani nakujua wewe.
Mzee maliza kula.
Ila mimi haki ya Mungu tena. Sirudi kwenda kwa mjomba maana ni ana kelele. Nimemchoka kabisa. Yaani temu hii dada si utaenda tu wewe. Licha hivyo simekutana na Laila. Yaani sasa hivi kapauka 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 sio kama vile
Laila.
mtoto baba mdogo yule.
Okay, subiri nije.
Sasa dada unaenda wapi mwanzo mimi nasikia njaa.
Nakuja.
Kuna mda najiuliza, waisipate jibu naona giza.